Asante, zimetimia. Ndio ujue kutoa kodi kwa wakati, sawa?
Sawa mama, hamna shida.
Yaani sambui kama wewe unazubazuba tu mjini. Wenzio wanakaa vizuri na wenye nyumba. Nilikwambia kwanza siku nyingi unajishaua tu hapo. Utateseka sana mjini.
Sasa mama, wewe ujue wewe ni kama nani tu, kama mama yangu, mimi nawezaje kufanya kitu kama hivyo sasa? Yaani wewe kama mama yangu, kama dada yangu.
Mama yako. Kaa hivyo hivyo. Na utazitoa hizi kodi sana.
Oa Ngosha. Ngosha. Mbona tena mshikaki mwanangu hapo na chipsi chombeza? Ah. Hamna hata pilipili mwanangu. Ah, ndo chipsi hizi tu. Haya, chombeza yenu kali.
Sio utaipata tu, hakuna noma.
Kidogo tu. Si unajua sisi wengine sio walaji wa pilipili wa. Haya, asante.
Najua nyinyi. Hakuna noma.
Hamna maji? Ah, nani?
Maji utapata, naweza sasa.
Ah. Maisha ndugu yangu. Ah, asante.
Au na.
Ah, basi basi ndanawa tu mwenyewe nisikusumbue.
Hakuna noma.
Ah, shukrani.
Ah, shukrani.
Ah.
Wewe kijana. Yaani mimi nakudai hela yangu, wewe upo kufu nakula. Kodi yangu hujanilipa mwezi sasa unakaribia kuisha. Huko kuna jisosomola tu.
Hata salamu tu mama mwenye nyumba jamani.
Eh? Salamu ya nini?
Ah.
Kodi yangu yaani mimi nasubiri kule kodi na kule ugali maharage kule mimi wewe unakuja kula vitu vitamu nafikiri mimi sina haja, sihitaji kula hivi vitu vitamu kama mimi. Mimi mwenyewe nahitaji kula hivyo vitu.
Sawa, lakini salamu bwana. Ah.
Ninachotaka ni kodi yangu.
Nitakupa sawa sawa.
Mwezi huu unakaribia kuisha, hujanilipa kodi yangu.
Hamna shida. Basi Jumapili nitakupa hela.
Jumapili unajua ni lini? Ni kesho kutwa. Yaani asubuhi na mapema niko mlangoni kwako. Ninachokihitaji ni kodi yangu. Sawa kijana?
Sawa sawa, hamna shida.
Umenielewa?
Nimekuelewa mama. Nitakupa hela yako.
Kwa hiyo si unaona mimi hata mshikaki mmoja jamani nichachue mdomo. Mmoja na mimi nichachue mdomo na mimi natamani kula vitu vitamu kama hivyo.
Ah. O, Ngosha. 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 Kuna mshikaki mwingine?
Hamna, umeisha mwanangu.
Ah, poa poa basi. Basi chukua tu.
Asante. Tamu. Jumapili. Asante.
Ah.
Yenu ndambwa
Ndambwai na wayenu ndambwai, hao wagonjwa wapone, wapone.
Tunda, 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 genda ukalole kilingeni, genda ukalole kilingeni, genda ukalole kilingeni.
Genda ukaya, genda ukaya, genda ukaya,
Tawile wakula wangu, tawile.
Hodi mganga.
Karibu,
Asante mganga.
karibu kae.
Asante mganga.
Hapa naona una shida ya utajiri na kuna mwanamke unampenda, yeye hakupendi kabisa. Umebaki tu wewe unaumia na moyo wako.
Umejuaje mganga? Hizo ndo shida zangu.
Una watoto wawili, unatakiwa umtoe mmoja kafara ili upate utajiri. Na kuhusu mahusiano, kuna kijiti nitakupa, utakinenea maneno kwa yule umpendaye.
We mganga ni hatari. Sema mimi sitaweza kumtoa kafara, isipokuwa tu naomba unisaidie dawa ya mapenzi tu, nitashukuru sana mganga.
Usiogope, usiogope, rudi ukae. Rudi ukae, usiogope. Ah, usinipe pesa. Mambo yako yatakapofanikiwa ndipo utarudi hapa kunipatia pesa.
Asante mganga. Asante mganga.
Karibu.
Asante mganga.
Karibu. Unaweza kwenda.
We kijana wewe. Odi. Mshamba. Najua uko ndani uko unanisikia vizuri. Ninachokitaka ni kodi yangu. Yaani sitoki hapa leo mpaka kieleweke. Sawa? Toka uko ndani ugie kodi yangu. We kijana wewe. Baba, naomba kodi yangu. Nilikwambia asubuhi mpaka saa hizi nimechelewa kidogo, nilijua utaniletea, ndo kwanza unadamka. Ninachotaka ni kodi yangu.
Mama nyumba asubuhi asubuhi yote hii watu wamepumzika, unakuja na subiri basi, ngoja nikuangalizie.
Mtu amepumzika. Hela.
Basi mama, ngoja nikuangalizie.
Asante, zimetimia. Ndio ujue kutoa kodi kwa wakati, sawa?
Yaani Samboi kama wewe unazubazuba tu mjini. Wenzio wanakaa vizuri na wenye nyumba. Nilikwambia kuanzia siku nyingi unajishaua tu hapo. Utateseka sana mjini.
Sasa mama, wewe ujue ni kama mama yangu, mimi nawezaje kufanya kitu kama hivyo sasa? Yaani wewe kama mama yangu, kama dada yangu.
Mama yako. Kaa hivyo hivyo. Na utazitoa hizi kodi sana. Siku njema.
Endaje pale kwenye pending wewe unakuja huko. Endaje pale kwenye pending uanze kuja huko.
Oh, ni aje mwanangu? Fresh baba, fresh. Kwema.
Sasa mwanangu, samahani.
Sijajua lakini mpaka meneja aje.
Mpaka meneja?
Mpaka meneja awepo
Blaza hata kuoshaosha gari nini, yani kama kuna kazi nyingine kama kufagia au na gari.
Hiyo kazi ngumu brother.
Wewe manager yupo hapa.
Meneja hayupo, labda kama utaniachia namba zako then au akija nitakupigia kwamba uongee naye kwamba kuna jamaa alikuwa anaomba kazi.
Mm. Hapo nifanyie basi mpango wa nani na namba zake. Au nikuachie namba zangu. Andika tu namba zangu hapo. 0683 75 45 45.
678 75 5 45.
Da, mwanangu nisaidie mwanangu, unajua niko kwenye situation mbaya kishenzi na mwenye nyumba ananidai kodi. Alafu nyumbani hivyo hivyo mambo ya familia zinanitegemea.
Da, mwanangu najua ndio hivyo, ngoja akija jamaa then sisi nitaongea naye, nitamwambia kuna mshikaji alikuja hapa hivi anaomba jobu, alafu atakupigia kama kutakuwa na nafasi, meneja akija nitamwambia basi nitakupa namba zako akucheki.
Mm. Mm. Okay. Mm. Basi poa mwanangu, haina noma. Fresh basi.
Pamoja brother.
Ah, sema nifanyie mipango basi mwanangu.
Usiwaze. Ah, okay. Nano brother.
Hello. Gojo. Uliniambia ni sehemu gani? Ah, okay. Kule chini kule polini. Ah, napanda daladala au? Kule kwa yule ulionielekeza. Poa bwana, mimi nimeamua bora tu niende huko maana namna. Naona ofisini pale si Mwanangu mwezi huu mwezi wa 5 naelekea wa 6, hamna kitu chochote ambacho amenitumia. Ah, hamna chonitumia wala kunipea. Nikienda ofisini wananizingua tu. Oh, blaza, nafasi sasa hivi hamna tena za kaa oshi nini, ndio hivyo. Ah, basi poa, ndakucheki. Ah, poa, ngoja nifuate maelekezo ulionielekeza. Ah, poa poa. Ah, poa basi. No. Ah, Gojo ule ushauri wake ule kama unafaa. Huu mwezi wa 5 unaelekea mwezi wa 6 yani. Tangia nimeanza kufanya kazi pale kwenye kaoshi. Hamna malipo, malipo hayaeleweki wala nini. Sio hata nitafanyaje. Ah, okay. Hapa cha msingi ni kufuata tu ushauri wa Gojo. Nakumbuka alichonielekeza. Itabidi tu niende pale. Lazima niende tu pale.
Sana mshamba.
Asante mganga, asante. Asante sana.
Hapa unaonekana una tatizo la kukosa kazi kwa muda. Na nyota yako imechafuliwa sana. Na mama mwenye nyumba wako anakudai kodi, anakupigia kelele mno.
Sasa wewe umejuaje mganga eh? Ni kweli yani unavyoongea uko sahihi yani na shida mama mwenye nyumba ananisumbua yani da yani na hivyo vitu ulivyoongea yani uko sahihi, yani uko sahihi, sijui hata umejuaje mganga.
Na Kausha wamekurusha pesa zako. Na miezi 6 sasa hawajakulipa chochote. Hapo umeletwa na rafiki yako. Na unahitaji utajiri pia.
Mganga, hivi sio mtu kaja kukwambia bwana huyu ana shida hivi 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 na hivi hivi na hivi. Wewe umejuaje hayo yote mganga?
Hapana.
Mungu jamani, Mungu mimi kanileta sehemu sahihi mimi. Naomba nisaidie mganga, naomba nisaidie mimi na changamoto kweli, naomba nisaidie kweli, nataka niwe tajiri kweli. Mimi mambo ya kusumbuliwa sumbuliwa kodi, sijui mambo ya wale jamaa wanaodai kaoshi pale wanavyonisumbua, naomba unisaidie mganga. Naomba nisaidie.
Sasa ili uwe tajiri unatakiwa utoe kafara kwa mtu unayempenda au wewe mwenyewe.
Yaani kuwa tajiri ni nimtoe kafara tena mtu nayempenda au mimi mwenyewe? Ah, kivipi? Yaani mimi najitoaje sasa? Mimi najitoaje kafara mimi mganga? Najitoaje kafara mimi mganga? Sasa mimi nitaishi vipi nikijitoa kafara mimi si ndo nimepotea mganga?
Nisikilize nikupe maelekezo.
Sawa.
Nitakupa punje za mchele. Utatoka hapo nje, kuna kuku yupo, utamwaga punje 5. Akidonoa punje 5, utaishi miaka 5.
Tajiri.
Utakuwa tajiri, utakuwa na mali nyingi, utakuwa ni mtu wa kuheshimika.
Ndiyo.
Akidonoa punje 1, utaishi mwaka mmoja. Baada ya hapo utakufa.
Kufa tena.